Mtazamaji, taifa la kigeni limeweza kususia mkutano ambao Rais William Samoei Ruto alikuwa anaenda kuongoza kwa kusema kwamba hafai kabisa kuweza kuongoza mkutano huo kama chairman. Umeona mtazamaji, hii ni baada ya habari hizo kuweza kutolewa kuja hapa nchini kuelekea kwa Wakenya. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha hadi taifa la kigeni kuweza kususia mkutano ambao Rais William Samoei Ruto alikuwa anakuja kuongoza kama chairman? Umeona mtazamaji? Karibu ili niendelee kukupasha kile ambacho kimeweza kusababisha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nachukua fursa hii kuweza kukurudishia ni shukrani na pongezi tena zaidi ewe ambao unazidi kutufuatilia kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Umeweza kuchukua sekunde yako moja ukaweza kupiga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa hivi ili uweze kupata updates. Na ingekuwa ni vizuri kabisa kama bado hujaweza kupiga subscription, uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele na utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi ambapo tutakuwa tunazi upload. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho kimeweza kutokea hapa, nikaona ni vizuri tuweze kusemezana, tuweze kupashana na mwisho wa kwisha tuweze kuambiana ni ipi njia sawa. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto anazidi kukataliwa kabisa. Yaani ametoka kukataliwa hapa nchini na Wakenya zaidi ya milioni 15 kwa kile ambacho wanasema kwamba ni mateso, ahadi za uongo, ahadi kama vile kuweza kupunguza ushuru, kuweza kupunguza gharama ya maisha chini ya miezi mitatu, kitu ambacho hajawahi timiza. Vile vile Rais William Samoei Ruto ameweza kukataliwa na taifa la kigeni ambapo alikuwa anapaswa ama anapaswa kuja kuongoza mkutano mnamo siku ya Jumatatu. Umeona mtazamaji? So Rais William Samoei Ruto anapaswa kwenda kuongoza mkutano katika taifa la Sudani mnamo siku ya Jumatatu, lakini Sudani yenyewe imeweza kukataa kabisa, hawamtaki, na hivyo basi wakaweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto ataenda kuongoza mkutano huo kama chairman, bila shaka wao watasusia kuelekea kwenye huo mkutano. Tayari washatoa barua inayoonyesha kwamba hawataweza kuhudhuria kwenye mkutano huo kwa kile ambacho wanasema kwamba Rais William Samoei Ruto hafai kabisa. Na ni kipi ambacho kiini haswa? Unajua kipindi ambapo mtu anakukataa kuna sababu. Je, ni sababu gani ambayo inafanya bwana Rais William Samoei Ruto kuweza kukataliwa nchini Sudan? Tuandamane tafadhali tuweze kupashana. Jinsi ambavyo unaona hapa hivyo, mpenzi mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa kutoka Khartoum ama ukipenda Khartoum, Sudan, ambapo crisis imeweza kutokea, mapigano yameweza kutokea kati ya serikali mbili mtazamaji, mwenye anaongoza majeshi na yule ambaye ni rais. Kumeshuhudiwa na machafuko ya vita upande huo, ambapo bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuteuliwa kuweza kuwa mediator, yani yule ambaye atakuwa anasikiliza upande huu asikilize na upande huu, kisha aweze kuleta jawabu halisi ni ipi njia ambayo wanafaa kufuata ili waweze kusuluhisha huo mtafaruku ambao unaendelea Sudani, mtazamaji. So baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuteuliwa kuwa mediator, wakaweza kumkataa. Lakini kwanza kabisa tuweze angalia jinsi ambavyo hilo chapisho ambalo liko hapo hivyo linasema kwamba the chairman of the Sovereign Council Abdel Fattah al-Burhan will not participate in the upcoming meeting called by IGAD next week in Ethiopia, according to Sudanese Foreign Ministry spokesman. Mnaona mtazamaji, so mkutano ambao ulikuwa umeitwa na IGAD, unajua IGAD ndio iliweza kumpea Rais William Samoei Ruto jukumu la kuweza kuwa chairman, yani mediator, yule ambaye atakuwa na jaribu kuelewanisha pande mbili upande wa Sudan. Unajua Amerika waliweza kusarenda, waliweza kushindwa. So Bwana Ruto akaweza kupewa jukumu la kuweza kuwa mediator. Umeweza kuona hapa hivi the chairman of Sovereign Council Abdel Fattah al Burhan will not participate in the upcoming meeting. Yani ameweza kukataa. Huyo ni rais wa Sudani, ameweza kukataa kabisa, ataweza Kuhudhuria mkutano ambao uliweza kuitwa naye Rais William Samoei Ruto ama utakuwa unaongozwa naye Rais William Samoei Ruto. A four-way summit is scheduled to take place in Addis Ababa next week Monday, bringing together the heads of the states and government members of the Quartet mediation on the Sudanese crisis, namely Djibouti, Ethiopia, Kenya and South Sudan. So marais wanne kutoka mataifa manne ambayo ni Djibouti, Ethiopia, Kenya na Sudan wanatazamiwa kuja kuketi chini ili kuweza kufanya nini? South Sudan, not South Africa, South Sudan wanapaswa kuja kuketi chini ili kuweza kusikiliza pande zote mbili za Sudani, ni sababu gani ambayo inafanya wanapigana, na yule ambaye atakuwa chairman, yani yule ambaye atakuwa na keti katikati kuweza kuwasikiliza pande zote mbili ni Bwana Ruto. Umeona mtazamaji, kitu ambacho Sudani wameweza kukataa kabisa. Umeona mtazamaji, je, ni sababu gani ambayo inamfanya Bwana Ruto kuweza kukataliwa? While Al Burhan and the leader of the Rapid Support Forces Mohamed Hamdan Dagalo Hemedti were invited to the summit, the Sudanese Foreign Ministry spokesman confirmed that Al Burhan will not be attending. Umeona mtazamaji, so yule kiongozi wa Sudani ambaye wanapigana na yule kiongozi wa majeshi ya Sudani ambaye wanapigana wote pamoja. Najua kuna marais ambao wanapigana hapa wawili. Kuna rais ambaye ni Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anaongoza kikosi ambacho kinafahamika kama Rapid Support Forces, na kuna yule mwingine ambaye anafahamika kama Abdel Fattah ambaye ni rais sasa wa Sudan. Wote wawili wanapigana. So Rais William Samoei Ruto anataka kuweza kuwaleta pamoja ili aweze kuwaelewanisha, lakini yule wa Sudan ameweza kukataa. Umeona mtazamaji? Alafu chapisho hilo likaendelea kusema kwamba the Sudanese diplomat reiterated that Sudanese rejection of Kenya's chairmanship of the Crisis Resolution Committee, stating that Sudan believes President William Samoei Ruto is close ties with Rapid Support Forces, kile kikosi ambacho kinaongozwa naye Mohamed Hamdan leaders and his associate economic interest makes him an impartial party. Unajua mtazamaji, Sudan imekuwa ikisema kwamba Rais William Samoei Ruto ndiye ana support, anaunga mkono kile kikosi ambacho kinapiga serikali ya Sudan vita. Umeona mtazamaji, Sudan imekuwa ikisema kwamba Rais William Samoei Ruto ndiye anapeana silaha za vita kuelekea kwa kikosi ambacho kinafahamika kama Rapid Support Forces kuweza kupigana na serikali ya Sudan, na ndio maana Sudan wakaweza kukataa kwamba hawamtaki. Umeona mtazamaji, hawamtaki kabisa ili aweze kuendelea kuongoza mkutano huo. On July 6th, Somali President Hassan Sheikh Mohamud sought in vain to convene Burhan to change his mind about Kenyan chairmanship of the quartet. Yaani mpaka rais wa Somalia mtazamaji ameweza kuingilia kati kuweza kujaribu kuweza kuconvince huyu rais wa Sudan ambaye ameweza kukataa kabisa, hataki Ruto kabisa, hataki Ruto kabisa, kwa sababu anaamini kwamba yeye ndiye anachochea vita kuweza kuendelea upande wa Sudan ili aweze kupata breakthrough ya kufanya biashara upande huo wa Sudan, mtazamaji. So the Rapid Support Forces confirmed they have also received an invite from IGAD for the meeting, but according to a senior official, the invitation did not include the agenda. Umeona mtazamaji? So hata hichi kikosi ambacho kinasemekana kwamba Bwana Ruto ndiye anawapea support ya kuweza kupigana, nao walikuwa wamepewa invite ya kuweza kutuma kiongozi wao aende kuwawakilisha kwenye mkutano ambao Bwana Ruto atakuja kuongoza wa kuleta amani, lakini na hao wameweza kukataa kwa kile ambacho wanasema kwamba hawakuweza kuinclude agenda, main agenda ambayo wanaenda kudiscuss kwa hiyo meeting ya siku ya Jumatatu. Umeona mtazamaji? So in accordance with the resolution of the IGAD Heads of State and Government Summit, the foreign affairs ministers of the Quartet Group On June 19 decided to prioritize a face-to-face meeting to address key issues such as cessation of hostilities and the deliverance of the humanitarian aid. Umeona mtazamaji? So hawa hapo awali walikuwa wameelewana kwamba marais kutoka Sudan pamoja na kile kikosi ambacho kinapigana na Sudan pamoja na marais wengine kama vile kutoka Kenya, kutoka Ethiopia, kutoka South Sudan, kutoka Djibouti waweze kukuja pamoja, wawe wakiangaliana, wakijadiliana. Unajua ule mkutano wa kuweza kuangaliana, mkijadiliana, yule anatoa hoja yake, huyu anatoa hoja yake, mwisho wa kwisha mnaleta yale maoni pamoja. Umeona mtazamaji? So kipindi hicho IGAD waliweza kudecide hivyo, wakaweza kuamua kwamba wameweza kumpea Bwana Ruto umediator. Nadhani kwamba unakumbuka mwaka 2007 kipindi ambapo kulikuwa na machafuko hapa nchini Kenya. Taifa la Marekani liliweza kuteua Kofi Annan kuweza kuwa mediator, yule ambaye aliweza kuwapatanisha Bwana Raila Odinga pamoja naye hayati Mzee Mwai Kibaki. Alikuja akaketi chini akaweza kusikiliza Kibaki anasemaje, Raila anatakaje. So baada ya kuweza kuwasikiliza pande zote mbili, akaweza kuwaketisha chini, akawaambia sasa kitu kilioko, unda serikali ya mseto, unda serikali ya nusu mkate, ndiposa taifa la Kenya liweze kuendelea mbele. So that's why tena IGAD ikaweza kuchagua Bwana Ruto aende aketi chini, akae kama act kama Kofi Annan. Umeona mtazamaji, aweze kusikiliza kile kikosi ambacho kinapigana upande wa Sudan na serikali ya Sudan, waweze kukuja pamoja, wasikilizane ni kipi ambacho hawa waasi wenye wanapigana na Sudan wanataka nini na ni kipi ambacho serikali ya Sudan wanataka nini. Umeona mtazamaji? So wakishasikilizana wakuje waketi pamoja waweze kuamua. Lakini sasa Sudan imeweza kumkataa Rais William Samoei Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba anaachochea vita upande wa Sudan, anapeana silaha za kupigana kuelekea kwa Sudan ili aweze kupata breakthrough ya biashara katika taifa la Sudan. Umeona mtazamaji, kuna kipindi ambapo Bwana Rais William Samoei Ruto alikuwa upande wa South Africa, aliweza kutoa cheche za maneno kali zaidi za matusi kuelekea kwa vita vya Sudan, ambapo aliweza kuwaambia waache ujinga, waweze kuketi chini, waweze kuelewana. Kitu hicho huenda tena kiliweza kuchochea kabisa mpaka South Sudan, yani not South Sudan, Sudan yenyewe kuweza kumkataa Rais William Samoei Ruto kama chairman. Umeona mtazamaji, Sudan yenyewe, not South Sudan, Sudan yenyewe inataka Salva Kiir ambaye ni rais wa South Sudan awe mediator. Ruto asipewe umediator kwa sababu wanaamini kwamba Ruto is a dictator. Umeona mtazamaji, hayo si maoni yangu, ni maneno ambayo yameweza kutoka South Sudan, yani kutoka Sudan. Mbona sijui mbona ili jina la South Sudan limeweza kukuja Sudan yenyewe. Na nadhani umeweza kufuatilia ile chapisho, umeweza kuelewa sasa mtazamaji. Je, maoni yako ni yepi baada ya Rais William Samoei Ruto tena kuzidi kukataliwa mpaka taifa ambalo linapaswa kwenda kuelewanishwa kususia kuweza kuingia kwenye mkutano, wameweza kureject na wameweza kusema kwamba hawataweza kufika kwenye mkutano huo wake Rais William Samoei Ruto. So what if Sudan wakatae kukuja? So does it mean Bwana Ruto ataharibu mafuta ya ndege kutoka hapa nchini Kenya ambayo pesa hizo zingetumika ziweze kufanya kazi nyingine, aweze kuelekea mpaka Ethiopia? Wakielekea Ethiopia, Sudan ikatae kukuja, atafanya nini? Atafanya nini? Si aachane kabisa na taifa la wenyewe, akuja ashughulikia hapa nchini. Maandamano yanaendelea hapa nchini, uchumi unazidi kukua mbaya zaidi, si akuja ashughulike na masuala ya hapa nchini. Je, maoni yako ni yepi mtazamaji, baada ya Ruto kuweza kuendelea kukataliwa zaidi? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.